SIDAI TV ninye ing'orita.
Okay, majina yangu ni Sankok Teka. Leo tumekuja kumreceive Ann. Na Ann ametoka India. Alipelekwa na rafiki yake kule, jaribu kwenda kutafuta kazi. Lakini kwa bahati mbaya venye alienda kule, venye aliambiwa huku mambo haikuwa namna hiyo. So nikaona kwa Elweza Media, nikaona huyu msichana akilia sana. Na hiyo kitu ikanigusa sana. Na nikaamua mimi mwenyewe nimsaidie yeye kutoka India, nikamlipia yeye ndege hadi huku. Nikasema wacha nikuje hapa na Shepa, nikuje nimkaribishe yeye nyumbani na tu condemn hii maneno ya kazi ya nchi. Serikali kwa ukweli haijakuwa ikitilia maanani mambo ya kazi ya Wakenya nje. Watu tumeona watoto wengi sana ya watu wamekufa Saudi Arabia, tumeona watu wameenda Qatar wakarudi nyumbani bila kazi, watu wameenda Dubai, na unaona huyu ameenda India. Kenye inamaanisha ni kwamba watu wengi wako India na watu wengi wanateseka. Kwa hivyo ningetoa wito kwa serikali, hii maneno ya our agents wakuwe vetted. Because watu wanakuja wanapeana uongo, watoto wa watu wanaenda kule, alafu unakuta mtu ameletwa akiwa hata maiti. Nimeona watu wengi sana wakiwa wameletwa akiwa maiti. Nimesikia mwingine, kuna msichana mwingine huku Kajiado North mwenye ameenda huko akachomwa mkono. Saizi hana mkono. So bahati mzuri kwa huyu, yeye ameenda amerudi akiwa mzima. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Kwa majina naitwa Anne Wanjiku Kariuki na ningetaka sana kushukuru wabunge wetu Honorable Sankok Teka, Mungu akubariki sana. Umenisaidia kwa sababu sidhani kama haungekuwa kama ningefika nyumbani. Ningetaka kusema asanti na Mungu akubariki na uendelee hivyo hivyo, sababu kama tungekuwa na wabunge kama wewe wa kupigania wasichana wenye wanapelekwa nje, sidhani kama kesi kama hizi tungekuwa nazo. Mungu akubariki sana na uendelee hivyo
SIDAI TV ninye ing'orita.
hivyo.
Asante sana. Jina ni Margaret Gitari, MC wa Chogoria Ward. Nimekuja hapa kwa boma ya Bwana Gitonga kwa sababu nilikuwa nimepigiwa simu mapema, nikaambiwa kuna mkasa ilitokea hapa ya moto, na kweli nimekuja nikaona moto ilitokea, na hakuna mtu anaweza sema sababu ni gani, kwa sababu sisi wale wameniambia, waliniambia walikuta moto inawaka sana na wakajaribu sana, hiyo moto ikawa reduced na zima moto ikija. Kwanza nataka kushukuru sana wenye zima moto kwa sababu nao walikimbia mapema wakaja na wakasaidia. Kama si hao hata hii nyumba ya mzee ingechomeka, lakini walikuja mapema wakasaidia, wakazima na moto na ikazimika. Otherwise mimi nataka kuambia watu wa Kadharaka na shukuru ni asanti sana kwa sababu walikuja na walikuwa watu wengi, wakawasaidia hata kutoa vyombo kwa ile nyumba mzee wanaishi na familia yake, lakini nyumba za watoto zote, ng'ombe zote na nyumba ya mfanyakazi na wale wengine yote zikachomeka na kila kitu imechomeka. Vile naweza kuambia mzee, naweza kumwambia mkasa ya moto hatuwezi tukasema sababu yake ni gani, lakini kwa sababu Mungu anajua kule moto ilitoka, anaweza kutuonyesha tuone hii moto ilitoka wapi. Otherwise, on behalf of Chogoria Ward people, nataka
SIDAI TV ninye ing'orita.
Governor Mike Mbuvi Sonko, candidate wetu wa gubernatorial contest ya Mombasa. Nimeona vile Governor Sonko amedhulumiwa. Ako na haki sawa chini ya katiba ya nchi hii, Constitution 2010, and in its terms, because sitaki niyazungumze yale ambayo tayari yako mbele ya mahakama. Lakini kwa mfano, mahali tumetoka sasa hivi ni pana ambayo ni set up na IEBC na mwenyekiti mwenyewe my friend Chebukati ametoa matamshi. Sasa the first thing I've instructed our teams is to raise what is called a PO, a preliminary objection, and they will serve the IEBC team The matter will be heard tomorrow. Time is extremely of the essence. Tumesema hata mambo ya consolidated ya Wiper na Mheshimiwa Governor Sonko, so that the people of Mombasa are not disenfranchised. Kudhulumu haki za wananchi wa Mombasa is unacceptable. Our constitution is very clear. Unless you have exhausted all the channels under the law, huwezi kuzuiliwa to run for any office in this country. We can even quote the ICC cases. That's why our friends, the president and the deputy president, were able to run. Governor Sonko has an active, I repeat, active matter before the Supreme Court. And all other courts are subordinate to the Supreme Court. Tuache mambo haya ya kusaliti nia za wazalendo wa Mombasa. And I want to say Kenya kwa jumla, kama mlikuwa mkidhani Sonko ana mwenyewe, ako na mwenyewe, na ako na wenyewe, na ako na baba yake.
Sidai TV ninye ing'orita.
Starting with Ambassador Amina Mohamed, who did a sterling job all the way through to steering us through to WTO, the many other things that we did together, to Ambassador Monica Juma, to our current Minister Raychelle Omamo, the PS and his colleagues who have done a sterling job. And to say that I am indeed also very proud of the fact that I think the standing of our nation is much higher, more respected, more appreciated, and more consulted than it was 9 years ago as a result of the work that we have done together. Asanteni sana. Huh? Let me, on behalf of the Republic of Kenya, and indeed on my own behalf, to say how deeply honored we are to receive this year's Africa Gender Award, and this in recognition of the significant strides that we have made in advancing gender equity and the empowerment of our women and girls. And I wish to thank the Gender is My Agenda campaign for recognizing the Republic of Kenya and our leadership towards translating the African Union's solemn declaration on gender equality into action by making it a reality for the lives of women, men, girls, and boys. Indeed, as this award is achieved through multi-sectoral support, I also want to recognize and congratulate our other two award recipients, the Kenya Private Sector Alliance, Hongera sana, Pongezi, the Center for Rights Education and Awareness, there we go, congratulations. And I also wish to commend the Gender is My Agenda campaign for the remarkable work that you continue to undertake, keeping the African Union Solemn Declaration alive by monitoring its implementation, thereby ensuring credibility and reliability of the performance of a country.
It's certainly, Mr. President, to recognize your visionary leadership and your foresight, deployed not only in Kenya, but in our continent. While others are engaged, and we need to recognize that other leaders are engaged in changing the constitution, here in Kenya, you are demonstrating that democracy and good governance are fundamental values For peace, security, and stability. As a young leader, Mr. President, you did not spare any effort to champion the cause of our youth, of our young people, to be the demographic dividend that will lead Kenya into a future of prosperity and development, not just for Kenya, but for Africa as a whole and the global world, as the champion for youth. So proud of you. So
Absolutely. Asante sana.
You're welcome, Excellency. To say and to engage us on this morning. CS Kobia, who also has something wonderful to say.
SIDAI TV, ninye ing'orita.